Usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Unaona hapa kwamba Mungu anapokuita kwa ajili ya kumtumikia, Mungu anapokuita kwa ajili ya utumishi, Mungu anapokuita kwa ajili ya wewe kuwa Mkristo, hakutaki peke yako. Wengi wanasingizia kwamba nafsi itendao dhambi ndiyo itakayokufa, mtoto hata rithi uovu wa mwana. Ni sawa kabisa, hiyo ni sawa, lakini lengo la Mungu sio hilo. Lengo la Mungu ni uambie watoto wako. Lengo la Mungu ni yale maagizo ulionayo. Kwa mfano, una kiu ya watoto wako kufanikiwa. Unaufahamu kwamba ili wafanikiwe nitawapeleka shule. Utawapeleka shule, kuna target fulani unaitaka. Labda mwingine anasema kwamba sitawapeleka shule, nitawatengenezea biashara, kwamba huyu mtoto atasoma hapa mpaka hapa, baada ya hapa nitakuwa nimemwandalia mazingira kwamba akitoka huko ataanzia hapa na kuendelea. Lakini sasa kwa bahati mbaya hatuna hicho kitu katika Ukristo, katika imani zetu, katika kile tunachokiamini kuhusu Mungu. Hatuna hicho kitu. Tunamchukua Mungu sisi kama sisi au wewe kama wewe, na hauna mzigo kwa ajili ya nyumba yako. Unataka kusema kwamba mtumishi, unakuwaje sina mzigo? Mimi nalia na kuugua kwa ajili ya nyumba yangu. Biblia inasema, Biblia haijasema kulia. Jambo la kwanza sio kulia na kuugua. Jambo la kwanza ni hili hapa kwamba kama wewe haujayasahau yale ambayo Mungu amekuagiza, liko jukumu lingine ambalo hilo jukumu lingine, jambo la kwanza ni familia yako. Hilo jukumu lingine sio kulia na kuugua kwa ajili ya watoto bila kuambia. Jukumu lingine ni hili hapa, lakini